Tunaomba rais akumbuke hii scrap metal inasaidia watu wa hardware. Saa hii chuma ya Y16 watu wa hardware wanalia. Tulikuwa tunanunua ngiri 1,600, saa hii imeenda juu mpaka ngiri 2,200. Ukienda kwa mabati ile inajenga milango ilikuwa inatoka 3,200, saa hii iko 4,300. Kwa hivyo tunaomba rais wetu, sisi tumefinyika watu wa scrap na watu wa hardware wamefinyika, uchumi yetu imerudi chini.
Ambaye sisi tulikuchagua, tunakupenda sana. Sisi ni watu wako, tunakaa katika nchi yako, na kusema kweli tunasema pole juu kuna watu ambaye walikosea. Kusema kweli sisi tunasafu juu ya wale ambaye walikosea, na sio sisi sote tulifanya ile kitendo. Kama tungelijua watu kama wakifanya kitendo, hata sisi tungewashika mbele ya uwashike.
Kutoka atufungie scrap, wengi wetu hatukuwa tunaongea na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure, lakini tukienda kwa hospitali tunapimwa, tunapata wengine wetu wameshikwa na hiyo ugonjwa. Hata saa hii tungekuwa wengi, kuna wengine wameadmitiwa saa hii kwa hospitali maana juu ya sukari, hiyo pressure imeenda juu sana mpaka wameshindwa kukunja mkutano. So tunaomba turudishwe kazi, manake hata tunafanya kazi na maroon. Saa hii tunadaiwa na maroon, tunadaiwa na vikundi zenye tunachukuanga pesa. Tunaomba tu kama alisahau atukumbuke tafadhali.